Hakuna ibada isiyo involve sadaka. Mahusiano na Mungu hayajatimia mpaka tutoe sadaka. Even devil demand sacrifice. Uamini, waulize devil worshippers. Pamoja na kwamba they are worshiping the devil, still they sacrifice. Tena kafara zao ni mbaya kuliko za kwetu. So sisi tunahangaika kutafuta maombi na watu watusaidie, lakini hatufuati zile kanuni za kusustain tulichopokea. Wokovu huu tuliopokea una namna yake, unatunzwa kwa namna yake. Na moja ya namna unatunza wokovu ni sadaka zetu. Kwa mara ya kwanza imani inaonyeshwa kwa njia ya utoaji, sio maombi. That's why a lot of prayer warriors have no results. Kwa sababu ni ngumu sana wakati mwingine unapokuwa kwenye jambo ambalo unatamani uone matokeo yake, alafu uamini hapo hapo. It's heavy, it's hard. Lakini sadaka haina hisia. So money can believe for you. Moyo wako unapotindikiwa kuamini, unapofeli kuamini, sadaka yako inaweza kuamini kwa ajili yako.
Amen.
Kwa hiyo hatusemi kwamba tunapotoa sadaka tunanunua muujiza. Hapana, we are sending our hearts.
Yes.
Kwa sababu kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Kwa hiyo nikitaka kupata haki mbele za Mungu, I am sending my heart to God kwa kupeleka hazina yangu. Kwa nini?
Amen.
Hazina ya mtu ilipo ndipo moyo wake unapokuwepo.
Yes.
We believe by our hearts. Therefore we give by our hearts. Sometimes God will know how much you believe him by looking how much you give him. The easiest way to know how much you believe God, angalia sadaka zako. Angalia how much you give him. Ukitaka kujua moyo wako uko wapi, angalia nani anachukua hela nyingi kwenye maisha yako. Or what takes a lot of money. Nyinyi hamjawahi jiuliza swali, wale watoto ambao mmewalipia ada kubwa ndio wanaowasumbua. Nikusanyieni watakatifu wangu waliofanya agano nami. So maagano na Mungu hayafanywi kwa prayer, yanafanywa kwa sadaka, sacrifice. Unataka kupata uhakika kwamba Mungu anahusika kwenye jambo lako, learn to give. Abraham amekutana na Mungu kwa mara ya kwanza. Anamwambia tunaenda mpaka nchi nitakayokuambia. Hajapewa chochote na Mungu, hajapewa hela, hajapewa mtoto. Anafika mahali panaitwa patakatifu pa Shekemu. Then Mungu anamsikia tena kwa mara nyingine. This time probably ilikuwa ni waziwazi kuliko ile ya kwanza. Abraham akasema no, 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 no. He spoke to me once. Now anazungumza na mimi kwa mara ya pili. I cannot keep quiet. Akajenga madhabahu. Usiishie kufurahia tu. Mtumishi anahubiri mahubiri mazuri, mtumishi ananibariki sana, mtumishi, what are you doing? Na ndio maana wachungaji, watumishi, wainjilisti wanahubiri, wanahubiri, lakini yote wanayohubiri hayafanyi kazi kwenye maisha ya watu. Ndio ukweli. Kwa nini? Watu hawajajifunza kuweka value kwenye maneno ya wachungaji wao, ila wataweka value kwenye maneno ya daktari. Daktari atamwambia kanunue hizi dawa za shilingi 50,000, atatoa 50,000 bila kuuliza, bila kusema nadaiwa, bila kusema chochote. Atachukua 50,000 ataenda kununua dawa. Lakini mchungaji wake akimwambia fanya 1 2 3 ta, fanya na sadaka, ataanza kusema mchungaji, unajua nina madeni, mchungaji, unajua nina hiki. That's why Wakristo wepesi hawawezi kupambana kwenye masoko ya kawaida. Hawawezi. Mungu ametuweka duniani hapa ili tutawale, sio tutawaliwe. Kwa nini Wakristo hawawezi kushika masoko makubwa? Masokoni watu wana survive kwa tabu sana. Ukikuta mpendwa mmoja aliyenyanyuka kidogo tu ana hali ngumu, kwa sababu wachungaji wote wanamwangalia huyo, waumini wote wanamwangalia huyo, watu wote wanamwangalia huyo, kwa kila mtu anamwangalia. Kwa hiyo anajikuta mpendwa hajui amsaidie nani amwache nani. Mwisho wa siku anahama kanisa. Kwa nini? Maskini wako wengi kanisani kuliko matajiri. Kwa nini wako wengi? Kwa sababu hawataki kuambiwa ukweli. Wakiambiwa ukweli wanasema mchungaji, watu watuombee tu. Kuna mambo maombi hayajibu, kuna mambo sadaka ndio inajibu.
Amen.
Nasema kuna mambo maombi yako hayajibu, wala mchungaji wako hayajibu.
Amen. Amen.
Kuna mambo sadaka pekee ndio inajibu.
Amen.
Mtumishi, sadaka pekee iliyotoka msalabani ndio sadaka ya mwisho, ndio sadaka pekee. Hujiulize hata swali, huyo Mungu na uungu wake na nguvu zake zote, kwa nini asituokoe tu kwa mkono wake? Why did he have to give by himself? Kwa nini yeye Mungu na uungu wake alibidi atoe sadaka? Na ujiulize swali, na hii nawaachia kama fumbo. Alipotoa sadaka alimpa nani? Kwa sababu hakuna higher authority kuliko Mungu. Alitoa sadaka akampa nani ili atuokoe sisi? Biblia inasema alitununua. Kwa alitununua kwa nani? Mpaka Mungu ameshindwa kutumia majeshi yake ya malaika kumnyang'anya huyo aliyetushika, ikabidi amchinje mwanae msalabani. Ni nani? Alafu leo unaniambia hivi eti huyo mtu leo kama ameshika kazi yako ataiachia ukishusha fire. Shusha. There is a place in your life, sadaka tu ndio itakayo kuchomoa. Otherwise jeneza liko mbele. Utaingia hivi unanyoka, unazikwa, na ile hela uliyoweka kwa ajili ya dharura ndio tutatumia kwa ajili ya msiba. Mheshimu Mungu kwa malimbuko yako na kwa maongeo ya kazi yako. Yaani kila kazi yako inapoongezeka, mheshimu Mungu kwa matoleo yako. Usitoe sadaka kwa sababu umemuonea mtumishi huruma. Yaani ukija hapo sema hivi, yani mchungaji jamani anahubiri, jamani wacha nimpe hela ya soda. Wewe unakuwa umenipa tu hela ya soda, hujatoa sadaka. Msitoe sadaka kwa sababu mnaonea huruma watumishi. Toa sadaka kwa sababu umefika patakatifu pa Shekemu na Bwana amesema na wewe, then unamjengea Bwana madhabahu.
Amen. Amen. Amen.
Usijenge madhabahu sehemu ambayo hujamsikia Mungu. Ndio maana mnasema tunatoa sana mtumishi, lakini mbona hatupati? Did you hear God? Kwa taarifa yako, hatutoi kabla hatujamsikia Mungu.
Yes.
Tunamsikia Mungu kwanza ndio tunatoa.
Yes. Amen.
Sasa saa hizi Mungu hasikiki kwenye jengo. Saa hizi Mungu anasikika ndani ya mtu.
Yeah. Amen.
Unapokaa na huyu Pastor Tony, unamsikia Mungu anaongea na wewe, unamuona Mungu akikuonya, unaona ukikatwa matatizo yako, unaona ukitoka kwenye uovu wako, unaona ukiponywa, then jenga madhabahu yako hapo.
Amen.
Bila aibu nitakwambia, weka sadaka zako hapo.
Amen.
Give always to the man that speaks to you the voice of God. Siku zote sadaka zako ziende kwa mtu yule ambaye anaitoa sauti ya Mungu kwako. Usitoe sadaka kwa sababu mtumishi eti mshikaji wako. Huo ni ujira wa kishikaji. Usitoe sadaka kwa sababu unajuana na mimi. Toa sadaka kwa sababu unaisikia sauti ya Mungu ndani yangu.
Amen.
Huisikii, sistahili mimi mbele za Mungu kula sadaka yako. Sistahili. You see, malaika alimwambia mama yake Samsoni, msinywe mvinyo. Kwa anajua kabisa ni vitu gani vingeweza kuleta madhara. Kwa hiyo inawezekana kunywa mvinyo kwa mjamzito kipindi kile it was okay, lakini it was not okay for Samson. Usiseme mtumishi, mbona watu huko duniani hawaombi kiivo ila wana hela. My dear, wewe ulipoambiwa uombe, Jesus knows why. Kama umeokoka, Jesus said pray without ceasing. Watu wa duniani ndio wanawakatisha wapendwa kutoa fungu la kumi. Huko makanisani mnatoa tu fungu la kumi. Wao wasipotoa it is okay, but it is not okay with you, kwa sababu wewe si kama wao. It may be okay kwao wasipotoa mafungu ya kumi, lakini wewe kama unahitaji ulinzi wa kimungu, it is not okay. You will never be safe kama utoe fungu la kumi. Unajua, kwa sababu watu wanaishi maisha ya kimaskini na akili za kimaskini sana. Ndio maana kubishana bishana, kuzozana zozana kwa habari ya utoaji na sadaka, lakini hawajawahi kuingia kwenye soko la matajiri wakubwa, hawajawahi kukaa nao viti, hawajawahi sikia wale watu wanatoaga makafara ya aina gani, hawajawahi sikia. Nyinyi hamwezi kutoa watoto wenu makafara, wenzenu wametoa watoto wenu mazezeta nyumbani mwao, wanaingiza hela kila siku. Nyinyi hamwezi kutoa watoto wenu kafara, mnatoa nini? Kwa hiyo ubora wa sadaka sio wingi wa sadaka. Ubora wa sadaka ni imani nyuma ya sadaka. Nitaijuaje imani nyuma ya sadaka? Umetoa wakati una uhitaji, umetoa wakati ambao hukutakiwa kutoa. That's faith. Inawezekana ulikuwa unahitaji shilingi 1000 na ndio 1000 hiyo umebaki nayo. Issue sio wingi, issue ni imani nyuma ya sadaka. I needed this money but I had to give. I needed this car but I have to give. I needed this house but I had to give. Hata wewe ungekuwa ni adui wa kanisa, kitu ambacho kitatusaidia haraka kama kanisa ndio ungetudiscourage tusikijue.
Yeah. Sure.
Kwa sababu hiyo uwe na uhakika mashetani wengine wako makanisani wameshika vipaza sauti, wanaponda wachungaji wanaohubiri kuhusu sadaka. Kwa nini? Wanajua kabisa sadaka ndio zitakazowafanikisha hao watu.
Amen.
Hapa sihubiri utoe sadaka ili upate hela, sihubiri utoe sadaka ili upate mali, na hubiri utoe sadaka ili moyo wako uwe na Mungu.
Amen.
Give to attract God, not give to attract money. Usitoe ili uvute hela, usitoe ili uvute nyumba, usitoe ili uvute utajiri. No, toa ili uvute uwepo wa Mungu, kwa sababu uwepo wa Mungu ukija kwako, chochote unachokitafuta umekipata. Iwe ni gari umepata, iwe ni nyumba umepata, iwe ni afya umepata, na mbinguni unaenda.